Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hey, mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama. Asante kwa support zenu ambazo mnaendelea kunipa mimi mtoto mzuri mzuri eh. Leo nataka tuongelee mwanamke na ndoa. Ndoa wanawake wengi tunaichukulia kama ni sehemu ambayo ya kwenda kula bata. Yaani huku nyumbani labda tulikuwa tunawekewa vikwazo vingi sana, hamna kutoka, ukitoka lazima uage, si unaenda wapi, si unafanya hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabinti wanavyoenda kwenye ndoa wanafikiria ile ndo sehemu nzuri ya wao kwenda kujitanua, kula bata, kuishi kama vile wako sijui, yani kuishi kama malkia, kujiona wao ndo kila kitu. Kumbe ndoa ni taasisi kubwa sana. Ndoa inategemea zaidi akili ya mama kuliko hata baba. Yaani mama ndo mwenye taasisi yake, naelewa, ndo mkurugenzi wa ile nyumba. Baba anaweza akachukua nafasi ya kusema ni kiongozi, anaongoza sasa jahazi la pale ndani, lakini mwenye ile taasisi siku zote ni mama. Ndo mkurugenzi wa ile nyumba yote ni mama. Sasa utakuta wanawake wanaona ndoa kama sehemu ya kwenda kumalizia matatizo yao. Unanielewa? Ni kwamba hata akipewa hela na mume wake kwamba hii weka, kuna utaratibu wanaume wengine wanao. Na hii kabla sijaendelea, kuna nisha shuhudia ndoa. Kuna kaka alikuwa akienda kazini akirudi anampa mke wake hela. Yaani kila akienda akirudi anamwambia hii 10,000 ya kula, hii nyingine weka. Unajua afu yule kaka kazi yake ni hizi tu za kawaida kawaida. Kwa hiyo anampa kila siku weka, kila siku weka. Kwa hiyo yeye kwenye akili yake anajua mimi huku ndani labda nina kama milioni 2, milioni 1. Kumbe mke akipewa hela weka, mnaona kila siku anasuka. Kwa hiyo akiamka asubuhi anahesabu kuko shilingi ngapi, anaenda kusuka. Alikuwa hana kawaida ya kupika tena. Anaona hela zipo tu, kwa hiyo ananunua zake chipsi, anamlisha mtoto mdogo alikuwa miaka 4 naye analishwa chipsi. Kwa hiyo kale katoto mpaka kakaanza kuzoofika, maana chakula kilikuwa ni chipsi na soda, mtoto mdogo. Kwa hiyo kuna ikaenda hivyo. Sasa siku mwanaume anataka kwenda kununua kiwanja, aishaongea na madalali, anaenda kwa mke akachukue pesa ili akanunue kiwanja. Anafika nyumbani anaambiwa kuna 800,000 kwenye milioni 4, kuna 800,000. Wewe mwanaume alipata hasira, kwa hiyo alipiga mke kiasi kwamba yani siku hata mimi ni sikushinda, yani sikuona hata sababu ya kuendelea kusaidia. Niona tu bora apigwe, kwa sababu huyu mwanaume alikuwa anamwamini nini mke wake, kwamba hii weka hii kula, hii weka hii kula, ukitaka kusuka niambie. Kwa hiyo kumbe alichokuwa anakifanya anatumia pesa ovyo, anakodi ma CD. Yaani ukimkuta humo ndani kajaza CD hivi, ana amekodi hizo, ana kazi tu kuangalia CD, bandika bandua, anajiona ndo sehemu yake ya kwenda kula bata. Kwa hiyo wanawake wengi tunaamini kwamba eti tukienda kwenye ndoa ni sehemu ya kula bata. Sio huyo tu ambaye alichezea hela, na wako wengine wengi mtaani wakipewa pesa na waume zao wanashindwa kuzitunza. Yaani wanashindwa kuonyesha ushirikiano kwa mwanaume. Wanashindwa kusema kwamba mwanaume anapokushirikisha mambo yake na maana amekuamini, anaamini kabisa kwamba wewe utakuwa mshauri mzuri na wewe ndio mwenye taasisi yako, utajua kwamba hapa hii sebule nataka iwekwe kiti pale, kabati likae hapa, redio isimame huku. Mwanamke ndo anapanga. Unaelewa? Sasa kama wewe mwanamke umetoka nyumbani ukaona ukienda kwa mwanaume ndio sehemu ya kwenda kumalizia matatizo yako ya kifedha, mfano kupata hela za kubadili nywele mara zote, aidha kununua nguo na fasheni zote zinazotoka, wewe si mwanamke bora. Na kama unaenda kwa mwanaume ukategemea kwamba baba pengine umesikia tu yule mwanaume ana makampuni yake, ana magari yake, kwa hiyo na wewe unaenda kufanya kama vile chocheo ya kwenda kuinua familia yenu kwa wakati tu. Yaani kuna watu wanainua familia kwa dakika 2 huku akiwa anaifilisi familia yake, alafu anainua familia ambayo ametoka. Siku zote tunaambiwaga kwamba ukishaolewa kwamba umeenda kwa mume, maisha ya nyumbani kwenu tena hayakuhusu sana. Tunafanya kama tu ile sasa ndo inabidi, na huwezi kufanya peke yako, ni lazima umshirikishe na mwenzako. Ukamwambia kwamba bwana, unajua mimi mamangu ananyeshewa kule, lakini kama tukijenga basi tuwasaidie na wenyewe hata bati mbili, unamshirikisha. Kwa hiyo mtu anachukua wazo lako analitathmini kwamba ili wazo, lakini sio hivyo. Sio wanawake wa siku hizi, sio. Yaani siku hizi sijui mmepatwa na kitu gani. Mwanamke anakuambia bora tu nitafute mume, niolewe, nikiwa naachiwa hela ya kula nitengeneze kibubu. Kila siku naweka 5,000 5,000 5,000 5,000. Yaani kama anaenda kupata ajira. Wanawake wanajua ile ni ajira kuolewa, kwamba mwisho wa siku apate hela aende akajenge kwao. Tumeshuhudia wanawake wengi wanajenga kwao alafu wanaishi hapa Dar es Salaam chumba kimoja. Wengi sana.
Sana. Na siku mwanaume akigundua kwamba unajenga kwenu alafu hapa mnakaa chumba kimoja, ndoa inayumba. Watu wanaachika. Tena wanaachika vibaya mno. Unaelewa? Kwa hiyo mwanamke usije ukaamini kwamba hiyo sehemu unaenda au unapoenda kwenye ndoa usije ukaamini kama ni sehemu ya kwenda kula bata. Na wala hata siku moja usije ukafikiri huko ndo sehemu ya kwenda kubadilisha au kuonyesha fasheni zako. Hapana. We ni mama, na wanasema siku zote mwanamke mpumbavu, kitabu cha dini kinaongea, mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo ni kwamba kama utashindwa kuwa na maarifa, kama utashindwa kuwa na uelewa wa kuijua ndoa yako inataka nini, utakuwa ni mpumbavu. Mwisho wa siku ndoa yako mwenyewe tu utaiacha. Unaelewa? Kwa sababu mwanaume, mimi siamini kwamba mwanaume anaweza tu akaanza tu kumwacha mtu pasipokuwa na sababu. Lakini kasoro za sisi wanawake ni hizo, kudai vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa mwanaume. Kumfanya mwanaume, yani unataka mwanaume wako aishi kama mume wa jirani, kulinganisha vitu. Yani unataka kulinganisha maisha yako na maisha ya mwingine, au kulinganisha maisha yako wakomoe mashoga. Niko kwenye ndoa yenye amani, niko kwenye ndoa yenye furaha, kwa kutaka kuigiza. Hivyo vitu havipendezi. Ni hivyo. Kwa hiyo msije mkafikiri mnaenda kwenye ndoa kula bata, kwa sababu huko kwenye ndoa kuna mambo mengi, tena ni mazito sana. Kwa sababu wewe unavyoenda kuolewa, si kwamba utaenda kuishi tu na mume wako kwa furaha siku zote, lakini kuna kitu ugomvi. Mnaweza mkagombana, kwa hiyo inahitajika uwe mvumilivu. Kule unakoenda ni familia nyingine, utakutana na mawifi, utakutana na mawakwe, yaani huko utakutana na changamoto kubwa, utasemwa, utatukanwa. Kwa hiyo usije ukafikiri kule utaenda tu kukaa kama vile eti malkia. Hapana, lazima ukakutane na changamoto. Unatakiwa uzikabili changamoto zako mwenyewe. Unaelewa? Kuna kukosa. Saa nyingine mwingine anaolewa tu, mume anafukuzwa kazi, anakuwa hana kazi. Hayo yote inatakiwa mwanamke uyabebe. Usije ukafikiri tu kule unaenda tu kukaa hivi, unaenda kushangaa shangaa. Hapana. Lakini kuna ile kuzaa watoto wote wanakuangalia wewe mama yao, kwamba familia imekuelemea. Sijui unaelewa? Kwa hiyo lazima uwe mama ambaye unaweza kupambana na hizo changamoto za familia yako, kwanza watoto. Lakini mke siku zote ndo mshauri. Mke siku zote yeye ndo mpanga bajeti za ndani. Hasa kama mama utakuwa na kichwa kibovu cha kupanga bajeti za muda mfupi au kupanga bajeti za yani kwa tamaa. Mfano unataka tu kila siku humo ndani muwe mnakula kuku kuku tu, itakukosti. Kwa hiyo lazima mama upange bajeti za muda mrefu, ujue kupanga bajeti kwenye familia yako, ujue huyu leo atavaa nini, huyu mtoto mwezi huu mtoto huyu atavaa nini. Kwa hiyo ni lazima wewe mama uwe na kichwa cha kuwa yani kiko vizuri, unaelewa, cha kujitambua. Lakini huko kwenye ndoa unaweza kukutana na magonjwa, mume anaumwa, mama upo unatakiwa upambane, ulipe kodi mfano, mume aende hospitali, watoto wa pale nyumbani wale. Haya yote ndio majukumu ya mama. Majukumu ya mama si kupaka paka tu rangi na kuchana chana nywele, hapana. Aidha unakutana pengine na wako wazee, wako pale wagonjwa, hao wote natakiwa waangaliwe. Sijui unaeleweka. Natakiwa waangaliwe na we mama, si baba. Wewe mama ndio kubeba jukumu la kuwalea wagonjwa pale au la kulea wazee, wazazi wazee, ni wewe mama. Kwa hiyo usije ukafikiri ukienda kwenye ndoa utaenda kukaa tu maisha ya raha. Kwa hiyo lazima ukutane na migogoro mingi mingi na mambo mengi yako kwenye ndoa, tena mengi zaidi. Unaelewa? Changamoto za ndoa ni nyingi ambazo zinahitaji wewe mtoto wa kike uwe mvumilivu. Yaani zinahitaji uwe mvumilivu, uwe na busara, uwe na moyo wa kusema sasa haya mengine nioge na yafumbia tu macho. Maana ukitaka kila kitu kibebe, unaweza ukajikuta tu umekonda. Yaani umekonda. Kwa hiyo mengine uyafanye kuwa marahisi, uyarahisishe. Mfano, unakutana na mawifi wanakusonga hivi na maneno. Wanadada wengi wakishasongwa na maneno na mawifi wanaanza kujikalilisha maneno yale na kuanza kujikondesha. Kwa saa zingine haya mengine fanya kutupa, kwa sababu wewe ni nani mpaka upendwe na kila mtu? Wewe si pesa. Kwa hiyo sasa lazima kuna watu watakaokupenda kwenye hiyo familia na wengine wasikupende. Kwa hiyo wote wapokee. Ili mwanadamu ukamilike, lazima upendwe na uchukiwe. Kwa hiyo usitaki kwenda kwenye ndoa ukasema mimi nataka mume wangu anipende tu, anishike mikono, anioshe nywele, anichane chane. Hamna. Hizo ni siku mbili tu zile unazoenda. Badala ya hapo simama kama mwanajeshi vitani. Pambana.
Kweli kweli kwamba sasa ndio ishaingia hapa. Hapa mafanikio lazima yaje. Ndoa ni kitu kizuri. Yaani tunapoongelea ndoa, ndoa ni baraka. Ukifunga ndoa baraka ziko duniani mpaka mbinguni wanasema. Ni kitu ambacho kinafurahisha watu wengi, wazazi wengi wanapenda kuona binti yao ameolewa au kijana wao ameoa. Kwa hiyo ndoa ni kitu kizuri sana. Hakuna kitu kizuri kinachopatikana kiurahisi rahisi. Vitu vizuri vyote vinapatikana kwa ugumu sana. Kwa hiyo changamoto za ndoa ukiolewa lazima ukutane nazo, na ndo kitu kizuri chenye changamoto zake, na ndo hivyo ukifika humo lazima ukutane na magumu mengi. Kwa hiyo usiseme mbona sikukuwa sitarajii kukutana na haya, mbona zamani ulikuwa hivi. Hapana, hii ndo ndoa. Kwa hiyo lazima, na ndoa unapata cheti kabla hujafanya kazi. Kwa hiyo sasa unapokea cheti afu ndo ukitumikia. Kwa hiyo lazima ujue hayo kwamba we ni mama, uchukue majukumu yako kama mama, ulee familia na sio kuanza kufanya fanya vitu kama bado huko hujaolewa. Lakini wasichana wengi tunafurahia sana siku tunapovaa shela. Hakika hamsishangilie siku tu ya harusi ile kwamba mimi nimependeza nini, unafurahi. Usije ukashangilia sana hiyo siku, kwa sababu yani huko unakwenda ni kuna mazito. Alafu ndoa si sehemu ya kusema unaenda tu kwenda kurelax, unaelewa? Ndoa si sehemu ya kwenda kurelax. Jua huko unakwenda kuna mengi, unaelewa, kuna mazito yako huko kwenye ndoa. Kwa hiyo usiende kwenye ndoa kama unaenda kusema unaenda kufanya fashion au unaenda kwenye ndoa kupumzika. Kule hakuna kupumzika. Sasa umeingia kwenye kazi. Kwa unapoenda kwenye ndoa, sema naenda kuingia kwenye ndoa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, kwa ajili ya kwenda kutumikia familia yangu, kwa ajili ya kwenda kutumikia mume wangu na jamii yake kwa ujumla. Kwa hiyo kule unaenda kazini, sio sehemu ya kwenda kupumzika. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.